Nakumbuka na shekhe, ninaukabidhi hawa kina mama, uhakikishe wanasoma dini. Sasa kiongozi akishakwambia namna ya sidhima hiyo, alitufokea sana na kutuasa kwamba tusitelekeze kina mama katika mambo ya dini, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallama waliompa nguvu ni kina mama. Kwa hiyo historia yenu katika dini kutelekezwa ni sawa sana kuitelekeza dini. Kwa hiyo tunakualikeni hapa, ndio makao makuu ya marehemu mzee wetu, ambao wote kila anayejua kushika udhu kwa wale wa zamani waliosomeshwa na yeye ni kutokana na ulimi wake yeye. Walikuwa wanakuja wanasoma hapa wanaondoka, wanasoma hapa wanaondoka. Wale wakufunzi wanafundishwa wanakwenda kufundisha. Kwa hiyo wengi huenda tumejua kushika udhu, wengi huenda tumejua kusali kupitia mafundisho ya huyu mzee, na huu ndio msikiti wake aliojenga. Mimi kwa niaba ya wenzangu tulikaa tukatafakari jambo hili, tukasema hapana, yale mambo ya kuwa tunaandaa maulidi msikiti wa Majengo, halafu kina mama ambao waliokuwa hapa ndio mahala pao waje kama vile waalikwa, kama vile wageni, hatutotenda haki. Tukaamua mengine mazito tuyafanye sisi, lakini ya utekelezaji tufanye kwa pamoja. Kwa hiyo nimeanza kuzungumza historia fupi hii ya kila mmoja ajisikie kwamba ni mhusika wa hili ambalo nalo zungumza. Kila mmoja ahisi kwamba ni mhusika wa hili nalozungumza, na aone kwamba tarehe 19 na tarehe 20 yote ni wajibu wetu kuyafanya tukiwa kama Waislamu kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, lakini kumtangulizia zawadi kiongozi wetu ambaye alitulea vizuri kwa misingi mizuri ambayo mpaka leo hii athari ya dini kupitia mafundisho yake inaendelea kutulea, na sisi sote tuko mstari wa mbele kwa ajili ya kusimamia dini. Kwa hiyo hili ni la kwanza. Lakini jambo la pili katika sherehe hii ya Maulidi na Hauli, napenda kuwajulisha kwamba mwaka huu tarehe 19 hiyo, kwanza niwaambie tutakuwa tuna wageni wengi sana kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Mashehe wengi watakuwepo